Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, jina la Bwana libarikiwe. Tumekutana tena wakati huu ili tukaweze kutiana moyo kupitia neno la Mungu. Nataka nichukue nafasi hii nikaweze kukushukuru sana kwa sababu ya kukaa hapo na kwa sababu ya kuendelea kulisikiza neno la Mungu na kunitazama. Sichukui kama ni jambo la kawaida, lakini ninamshukuru Mungu ni kwa sababu na hata ya kutumia data zako na kulisikiliza neno la Mungu. Bwana azidi kukubariki. Basi majina yangu naitwa Joel Barton na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Wakati huu wa siku hii ya leo imempendeza Bwana tukaweze kukutana tena katika kipindi hiki na ili tukatiane moyo, kwa sababu dunia hii ina mambo mengi na dunia hii imejaa uovu na mambo ni mengi ambayo yanawakuta wanadamu, yanawakuta wale watu watakatifu na vile vile wale watu wenye dhambi. Kwa sababu hiyo, zile dakika ambazo nitakazokuwa nazo katika kipindi cha siku ya leo, wacha tu tukaweze kutiana moyo, tukaweze kubarikiwa na neno la Mungu. Na mpendo, ukibarikiwa usikose kusubscribe katika channel hii ya Mwaminifu Television, na tutashukuru sana kwa sababu tunapopost mahubiri yetu utakuwa unayapata wakati wote katika jina la Yesu. Na leo nataka tuwe na ombi. Ujumbe wangu leo ni kwamba ni kama ombi tunaomba kwa Bwana, kwa sababu tusipokaa katika hali ya kumuita Mungu juu ya maisha yetu, kuna mambo yataharibika, kuna jambo litaenda vibaya. Lakini nataka tukaweze kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi ya 140, Zaburi ya 140, tukaweze kusikia mtumishi wa Mungu lile ombi ambalo alikuwa anaomba hapa. Ni kwa sababu kuna ombi hapa, na hilo ombi ndilo ambalo pia wewe ningekuomba wakati huu ukaweze kuliomba kwako na hata kwa jamii yako, katika maisha yako, kwa juu ya watoto wako, juu ya mke wako, juu ya ndoa yako, kwa sababu adui yuko na maadui wetu ni wengi mpendwa, na usipokaa ukiomba Mungu basi utajipata katika shida. Na neno la Mungu linasema ya kwamba katika Zaburi hii ya 140, E Bwana uniokoe na mtu mbaya. Hivyo ndivyo neno la Mungu linavyosema mpendwa, ya kwamba e Bwana uniokoe na mtu mbaya. Hili ni ombi mtumishi wa Mungu alikuwa anaomba baada ya kuangalia dunia na akajua uovu ule ambao umejaa katika dunia hii, akamuita Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Akamuita Bwana akaweze kumuokoa na mtu mbaya, kwa sababu mtu mbaya yuko na watu wabaya katika dunia sasa ni wengi wanaohangaika usiku na mchana, wakaweze kuharibu ndoa yako, wakaweze kuharibu watoto wako, wakaweze kuharibu biashara yako. Kuna mtu anahangaika usiku na mchana, aone hiyo ndoa yako imeanguka, aone hiyo biashara yako ambayo umefanya kazi kubwa kuifanya imeharibika, imeanguka. Anaenda usiku na mchana kwa sababu kuna wachawi na kuna waganga, kuna washirikina, wale watu ambao hawapendi watu wakiendelea. Na kwa sababu hiyo inahitajika ukaweze kuomba ombi la namna hii mbele za Bwana. Mwambie Bwana, Bwana uniokoe na mtu mbaya, unihifadhi na mtu wa jeuri, ya kwamba Bwana akaweze kukuhifadhi na mtu wa jeuri, kwa sababu dunia hii ina watu wa jeuri. Kuna watu wabaya ambao wamejaa jeuri. Jeuri ni mtu ambaye ni mundu ũrĩa ũkũhĩngĩcaga, ni mundu ũrĩa ũkaga na thiomi cia gũkũhĩngĩca, mtu ambaye anakuja na lugha ambayo ni ya kukukosesha, ama ni lugha ambayo unaona kama kweli kweli na si kweli. Huo ndio ni mtu mjeuri. Moyoni mwake amejaa ujeuri, na yale maneno anayoyaongea na mdomo wake si maneno ambayo yako katika moyoni mwake. Anaongea moyoni mwake na mdomo ni vitu mbili tofauti, kwa sababu vile ambavyo anavyoongea na mdomo sivyo ambavyo alivyo moyoni. Ni mtu mjeuri, na kwa sababu hiyo ni ukaweze kumwomba Bwana akaweze kukuhifadhi na mtu wa jeuri, waliowaza mabaya moyoni mwao kila siku huondokesha vita. Wamenoa. Maandiko yanasema kwamba watu hao wamenoa ndimi zao kama nyoka, sumu ya fira chini ya midomo yao. Jina la Bwana libarikiwe. Wamenoa midomo yao, wamenoa ndimi zao kama nyoka, sumu ya fira chini ya midomo yao. Hawa ni watu ambao ni wabaya, ni watu ambao maandiko yanasema yanawaita kwamba ni watu wenye jeuri. Hao watu ambao Wanakaa wakikuwazia vibaya. Kwa sababu hiyo inahitajika mpendwa, usilale, usikae ukidhania kwamba kila kitu kiko sawa. Wakati mwingine unakaa unaona mambo yanaharibika, unaweza shukia sana ndoa yako haiendi vile ambavyo inahitajika kwenda, mtoto wako haendi vile ambavyo anahitajika kwenda. Maybe kuna mtu mahali ambaye amemwangalia, lakini moyo wake ukaghadhabika, moyo wake ukaumia, akashindwa, kwa nini ndoa hii inakaa salama? Kwa nini watu hawa wanapendana? Kwa nini kazi hii imenawiri vizuri? Mbona hii biashara imekaa vizuri? Mbona hii biashara inaendelea tu? Mbona wateja hapa ni wengi? Mtu huyo anaenda gharama kiwango ya kwamba hata anaweza akakuendea kwa mganga ili watoto wako waharibike, anaweza akakuendea kwa wachawi ili biashara yako ikaanguke. Lakini leo ujumbe wangu ni kwamba ukamuita Mungu ni kwa sababu ya hiyo kazi, ukamuita Mungu ni kwa sababu ya hiyo biashara, ukamuita Mungu ni kwa sababu ya ndoa yako. Mwambie Mungu, Bwana uniokoe. Jina la Bwana libarikiwe. Uniokoe na mtu mbaya. Wapendwa, dunia hii imejaa watu wabaya. Dunia hii imejaa watu waliojawa na mawazo mabaya, imejaa watu ambao waliojawa na mawazo maovu. Ndani ya mioyo yao wanawaza uovu, katika mioyoni mwao wanawaza uovu. Jina la Bwana lipewe sifa. Watu hawa ndio ambao tuko nao katika dunia ya sasa, lakini Mungu wetu yuko, na Mungu wetu yuko atulinde na watu hawa wabaya. Mungu wetu yuko atuokoe na mkono wa watu hawa, hata kana kwamba wataenda kwa wachawi, tutawatangazia hawana nguvu, wameshindwa katika jina la Yesu. Hata kana kwamba wataenda kwa waganga ili maisha yetu yasambaratike, wao ndio watakaosambaratika, hawana nguvu juu ya maisha yetu. Ni kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu na tuna damu ya Yesu ambayo ni ulinzi wetu. Tuko na Yesu ambaye ni mwokozi wetu na damu ya Kristo ambayo ni ulinzi wetu katika maisha yetu. Na kwa sababu hiyo tunaitisha ukuta, ukuta wa Roho wa Bwana, ukuta wa moto wa Roho Mtakatifu, ili ukaweze kutuzunguka. Maadui watutafuta hapo wasipate nafasi juu ya maisha yetu. Maadui watafutapo watoto wetu wasipate nafasi juu ya watoto wetu, juu ya jamii zetu, juu ya wake zetu, juu ya hata taifa letu la Kenya, katika jina la Yesu. Kwa sababu hiyo, wacha mpendwa, mahali pale ulipo, mahali ambapo unalipokea ukiwa, ukalitangaza neno hili, ukamuite Bwana kama vile mtumishi wa Mungu alivyoomba katika kitabu hiki cha Zaburi ya 140 ya kwamba Bwana uniokoe na mtu mbaya, unihifadhi na mtu wa jeuri. Hilo ombi utakalokaa moyoni mwako ukiliomba, Bwana naye atakulinda. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu ataachilia ulinzi wake juu ya maisha yako. Mungu atakuhifadhi na mtu wa jeuri. Mungu atakulinda usikutane na mtu wa jeuri. Mungu atakulinda usikutane na mtu mbaya katika maisha yako. Na ninakwambia, ninakuhakikishia katika jina la Yesu Kristo ya kwamba ijapo wataungana wapigane nawe, Bwana atapigana nao. Ijapo wataenda usiku na mchana ili wakuangushe, Mungu atakushikilia, Mungu atakusimamisha. Watakuona unaendelea kunawiri, watakuona biashara yako inaendelea kunawiri, wataona watoto wako wanaendelea kusoma na kupita mitihani, ndoa yako itaendelea kusimama. Haleluya! Ni kwa sababu umejua mahali ambapo msaada wako uliko. Umejua wao wakienda kwa waganga, sisi tunaenda kwa Yesu. Wakienda kwa wachawi, tunaenda kwa Yesu. Wakienda kwa washirikina, tunaenda kwa Yesu. Tunamuita Bwana usiku na mchana, tunamwambia Bwana utulinde, Bwana utuokoe, Bwana okoa ndoa yangu, Bwana okoa jamii yangu, Bwana okoa biashara yangu, oh ribakayande, Bwana okoa nafsi yangu na mtu mbaya, ili maisha yetu yakaweze kubarikiwa. Kwa sababu hiyo sitaki niendelee sana, nimesikia tu nikuache mpendwa na neno hilo likaweze kukutia moyo, ukamuite Bwana mpendwa, ukamulilie Mungu kwa sababu ya maisha yako, na ukae ukijua kazi ya shetani. Adui haji kwa sababu ya jambo lingine, adui huja ili aibe, ili auwe, ili aharibu. Hiyo ndio kazi ya adui, na kazi ya shetani ni kuharibu. Na sisi tukijua kazi hiyo, sisi nasi tunasambaratisha hizo kazi za shetani, tunasambaratisha hizo kazi za waganga, tunasambaratisha hizo kazi za wachawi, tunasambaratisha huo ushirikina, na jina la Bwana linaonekana juu ya maisha yetu. Kwa sababu hiyo nakutakia Yesu akaweze kukubariki na kuombea Bwana azidi kukulinda, Bwana azidi kukuokoa na huyo mtu mbaya, Bwana azidi kukuokoa na huyo mtu wa jeuri, Bwana azidi kukuhifadhi usikutane na mtu wa jeuri juu ya maishani mwako, usikutane na mtu wa nia mbaya katika maisha yako. Bwana azidi kukuwekea ulinzi wa kutosha juu ya maisha yako na juu ya watoto wako. Ninakupenda, wacha neno la Bwana likaweze kukusimamisha na likaweze kukutetea. Tutapatana wakati huo mwingine katika kipindi cha bado Liko tumaini, ili tukaweze kutiana moyo kupitia neno la Mungu. Mimi naitwa Joel Barton. Uwe na wakati mwema, tafakari neno la Mungu. Mungu azidi kukubariki na Mungu azidi kukuonekania. Shalom, shalom, shalom. Hadi wakati mwingine, neno litaendelea. Amen.